Yo, ni Mfaransa ndani ya mbanyu, mwenyekiti wa wadaku, jeshi la mipasho. Nafsi yangu haipi moyo wangu wepesi wa kutulia ninapozidi kuona yale yanayotokea kwa vijana wenzangu. Nitakuwa mshenzi na mkosefu wa mapenzi na hekima nikisema kwamba hali ya vijana ipo sawa, wakati ambapo ni dhahiri shahiri kwamba heshima na utu vinazidi kututoka. Asili yangu sio Tanga, japo napendwa na Watanga ambao washanipa jina la kupanga jeshi la mipasho. Ndo manake sitowasaza ndugu zangu kina dada ambao upanga wangu mkali umewamulika sana. Marehemu nyanyangu amewahi niambia kwamba uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Haihalisi kwamba labda alimaanisha wake wa kitambo, manake hawa sasa ni zaidi ya mitambo ya sherehe za harusini, matanga na la ajabu hata kanisani. Ni mara ngapi nimekutana nao njiani wamejipodoa na kuvalia toja na tumbuketi, eti wanakwenda kanisani. La, labda wachungaji ndio wamebadili kanuni za kanisani, lakini mbona bado utawapata kwenye madhabahu wakiimba nyimbo za sifa na kiroho? Hawajali utakatifu wa mahali walipo, tena wanaanguka kutolewa mapepo, huku wakichelea kufungwa maleso. Mwishowe mchungaji analazimika kufumbia macho ili asione bezo. Kikweli mnachanganya waumini wa kiume, badala ya Roho Takatifu inakuwa takakitu. Ndo maana wengi wao hukalia mbele. Nadhani swali nimelijibu. Mambo gani haya? Hivi ni lazima uvalie nguo fupi ukienda matembezi na kutuachia mapaja wazi kama muuza nanasi? Wapo tena vijana wengi hawapendi, achia mbali wazee pale kwenye benchi. Tushakuona umepita na kweli umebarikiwa, lakini mbona kulazimisha zigo kucheza wakati Mungu kaliumba kuketi na sio kutesa? Sasa mbona unataka kumwiga mwenzako wakati ambapo mwenyewe unajua hali yako? Na mbona usikuwe mbunifu ukapima hata kitenge chako? Eti sababu Akothee kavalia rinda fupi, nao pia unataka uligeti. Mwishowe maisha unafeki na bocha ndo anazidi kuumia. Kila kukicha unampa presha kukutumia pesa, hujui kazi anafanya ni kuibia Wakenya yote 9-10 sababu anakupenda. Lakini mbona usimwambie ukweli kwamba wapo wengi, yeye labda anachezea kwa lisi ya kukulipia madeni na wala humpendi. Dadangu shule imemchanua mpaka sisi wenyewe anatutukana kwamba hatuna maana. Nguo anazovalia mbele ya mama utadhani kwetu ndo kwake, na hatuna lolote ambalo tunaweza kumfanya. Ni mara ngapi umerudi nyumbani kwa kuchelewa na ukiulizwa jibu unalotoa ni mtu wa M-Pesa alikuwa na kazi nyingi ya kutia na kutoa. Sasa sijui nani kakutuma M-Pesa, ili hali wenyewe tunajua ulienda kwa shangazi kumtembelea. Hivi unajua kwamba huyu unayefuatana naye ni rika la babu wa babako? Wenyewe mnawaita sponsor. Sijui kama ulipozaliwa uliwahi kuambiwa kwamba kando na masomo kuna mtu anaitwa sponsor. Ni sawa basi, ni haki yako, lakini mbona utafute timu nzima ya Arsenali watoto 11, ongezea akiba na watupie mamako, ni kama yeye ndo alikutuma. Labda anachelea kukuambia unamchosha sababu anaogopa waweza toroka. Hata sijatumwa na mtu mimi, labda nimetumwa na Mungu nizungumze na nyinyi. Tunajua kwamba ipo teknolojia Wachina wametuletea simu, kazi yake kuu ninayojua ni kuwasiliana, lakini nyinyi mmeamua kuzidisha. Kwa nini? Picha mnapiga kikweli, sio vibaya kujiangalia, lakini hizo nusu uchi mnapigia nani mkiangalia? Ama nani ana akili zenu amebebea? Ina maana hamwezi kufikiria, na bado unataka uitwe wife material juu ulidanganywa kazi ni kazi, hata kama ni kupeana. Shenzi sana. Nyinyi ndo uolewa na bado mnaita mama mkwe masa. Umesahau kuocha na bado unatembea na leso ukienda kununua vocha. Kwani hii generation yetu ndo ina makosa ama wazazi ndo wamefeli kuelimisha? Wako wapi wale kina dada nilokuwa naona kwenye marinda marefu nilipokuwa nasoma? Mwanzo unasikia siku hizi kamisi imekosa maana, wengi wanapiga sketi fupi nusu uchi na wala hawana haya. Kwani ina maana role models wote waliaga dunia ama walihamia Ulaya? Siku hizi imekuwa vigumu kutofautisha msichana na mama, manake wote wanafanana tabia za mama nazo msichana. Labda mtasema naonea, lakini ni zaidi ya kuwasaidia. Najua sio rahisi kupata muda wa kuketi na hawa wajuzi elimu akiwapatia. Ndo maana kila kukicha mnazidi kuavya mimba na viumbe vya Mungu uhai kuvikatia. Na unapofanya hivyo, kumbuka pia mamako aliwahi kulea miezi 9 na salama kujifungua. Wewe na tamaa zako majukumu unayakimbia.
Nasikia siku hizi mnatafuta wenye pesa, mali na magari, mmesahau hata thamani ya mahari, manake mbuzi, kondoo na ng'ombe mnasema ni vya zamani. Sasa hawa wasio na pesa wataoa kina nani? Na hata hawa magari siku hizi wamekuwa hatari, manake sio wewe peke yake unaitaka hilo gari, mwenzako pia yupo mahali. Nikikuudhi naomba radhi, na pia usichoke kunichukia, manake sijaumbwa kuwafurahisha wote. Na yule atakayenisikia pia usichoke kufurahia, na zaidi ya hilo ujumbe uweze kufikia wote. Siku moja ningependa kukutana na kila msichana akiwa ameng'ara, japo amevalia nguo ya heshima na si ya kumbana. Na tena tukikutana kwa barabara, wala usiogope kunipa salamu, wataka kunitukana. Lakini mbona inakuwa vigumu kuambia mtu hapana, wakati mwenyewe unafahamu hamwezi kuendana. Na tena siku hizi hamchuni matawi na kuchora mapu njiani kama walivyofanya wa zamani. Kwani nyinyi mnatumia nini? Hamuoni haya hata kumsimamisha kijana njiani? Ama tuseme imebadili serikali, mnataka muwe sisi na sisi ndo tukue kina nani? Yaani njiani huna haya, unatembea ukijiangalia, na nyumbani una kioo. Sasa sijui wataka chako haya. Tena la ajabu, mnafika mapema sana kwenye vilabu, pombe mnakunywa ni kama mmetumwa na Waarabu. Na nikiuliza wangapi huenda kanisani, excuse inakuwa hata bahati na jawabu hawapatani. Sasa sijui unataka kwenda kanisani sababu ya watu ama una lengo lako maishani. Sasa ona hata maji hujui kuchemsha na unataka kuolewa, unadhani nani atakukaribisha? Na maji yenyewe ukiulizwa hata mtoni huwezi kwenda, wataka kuletewa kama umekaa kwa nyumba. Kazi ni simu kubonyeza, ukisambaza umbea na viselfi kila mahali, chooni hata kwa bafu hujali hata mvua inanyesha. Yaani mnafanya kazi ya kutafuta jiko kuwa kazi nzito, manake majiko yenyewe mazuri hayapo. Ina maana nyinyi ndo mlifanya hata wahenga wakawaita majiko, manake vyakula mnavyopika ni mali ya jamii na mnavunja miko. Na nina hakika wapo wengi hawajui kushika mwiko, ina maana kwamba wanajiita bontao, walai unaibisha mamako. Lakini kwani Mungu aliyekuumba hivyo alikuwa mjinga mpaka ulimi umetoboa mapua, midomo, sikio, hata meno? Ungekuwa na uwezo ungeng'oa, uache pengo. Wenzako wanatoboa maisha, wewe uko hapo unatoboa uso wako. Poleni sana kwa kuambia hivyo, lakini pia jueni waweza kuwa mrembo bila kufanya hivyo. Unachostahili zaidi ni kujiamini na kujipa tumaini kwamba hakuna yeyote aliyeumbwa jinsi ulivyo. Na kumbuka mamake Yesu alikuwa mrembo tena vajo, ila hakuwa na maringo. Kwa hivyo ukikutana na Brayo kwa njia akikugotea, kubali salamu hata kama anakaa wazimu. Na ukumbuke tumbili ndo zinafanya wazungu wanalipa ushuru huku, ila sijui mbona zinapenda ndizi kama wazungu. Nimeongea mengi, najua sasa mnipendi, lakini kubalini ukweli kwamba wengi wenu mmefeli. Nikipata muda nitarudi tena kuwafurahisha, na nikipata nauli hata mjini nitakuja, ila kwa sasa pateni kujua mwishoni nimetua na ujumbe kufikisha.